Kuku na Nyoka. Usiku wa manane, mwezi ukiwa umetundikwa angani kama taa ya mbinguni, palikuwa na kijiji kidogo kilichozungukwa na jangwa. Katika kijiji hicho aliishi kuku mmoja mjivuni aitwaye Kaya. Kaga alijiona mwerevu kuliko wenzake wote. Alijivunia sauti yake ya kuwika na aliamini hakuna mnyama anayemkaribia kwa akili au ujasiri. Siku moja, Kaga alitoka nje ya banda bila kujua kuwa jicho la nyoka mkongwe, Nyonjo, lilikuwa linamwangalia kwa muda mrefu. Nyonjo hakuwa mkarimu, bali alikuwa mwerevu wa kweli. Hakuwa anavaa kiburi, bali busara. Kaga alipokutana ana kwa ana na Nyonjo, moyo wake uliruka kwa hofu. Alishtuka, lakini Nyonjo hakuwa na haraka. Badala ya kushambulia, alimtazama tu na kusema kwa sauti ya kutisha lakini ya utulivu, "Ujasiri usio na busara ni mlango wa mauti." Kaga alibaki ameduaa. Aligundua kuwa hakukuwa na haja ya kujiona shujaa wakati hata hajui kilicho mbele yake. Alikuwa ametoka nje ya banda bila tahadhari, bila kujua kuwa hatari iko kila kona ya dunia. Kwa bahati nzuri, Nyonjo hakuwa na njaa siku hiyo. Alimuacha Kaga aende zake, lakini kwa onyo. Ukiona mwezi umetokeza na kimya kimegubika ardhi, jiulize kwa nini kila kiumbe kimejificha. Tangu siku hiyo, Kaga alibadilika. Alijifunza kuwa hekima ni bora kuliko sauti ya kuwika, na kuwa si kila anayenyamaza ni mwoga, wengine wananyamaza kwa sababu wanajua zaidi. Funzo: usijivunie ujasiri bila hekima. Mara nyingine, kimya kinaweza kuokoa maisha kuliko kelele za kujiamini.